Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Umefanya vizuri sana kukaa kwa sababu hata umenipata nikiwa karibu hata nilipuke. Si hata ni kwa sababu ya mashida ama juu ya nini, ni kwa sababu ya mawazo. This man unamuona hapa ni mtu ambaye naweza nikasema kasafari kake hakajakuwa rahisi. Ni mtu ametutesa sana. Amefanya tuende Zanzibar. Amefanya tuende Mombasa mara kama nne. Ilikuwa mara ngapi by the way?
Mara tatu.
Kwa sababu alikuwa the other side, ile usaidi ingine ya setani. So vile unajua kazi tukifika ni kupiga, hatuogopangi, tunapiganga tu kabisa. Akakuja mpaka akamjua Mungu ni nani. Kuna vile anateta kidogo, anasema kwa Mungu kuna kusota sana. Lakini namwambia naye Mungu njia zake zikifunguka, waga zinafunguka mpaka maadui wanashindwa kwani kunaendaje.
Ni kweli.
Sasa this man unamuona hapa anaitwa Elvis. Ni yule mwenye
Nakumbuka ile mambo yake ile uliwekwa?
Alienda hospitali.
Haleluya. Mungu ni mwema.
Amewekwa meno ingine after kufanyiwa ile maneno na magaidi. Si unaelewa?
Nakumbuka.
In fact hata alikuwa pia ameniomba akaniambia together with the other officers anafanya kazi na wao, ataomba apate justice yake.
Justice atapata kulingana na ile njia ambayo tunafuatilia hiyo kesi.
Yes.
Unajua sasa kulingana na venye yeye mwenyewe alijieleza, akasema hataki kesi.
Yes.
Lakini so far saa hii mi unataka namna gani? Wewe unajua mimi okay, mimi kwangu mimi nimeokoka.
Nataka kuachia Mungu ama nataka nini?
Na nampenda Mungu kama mwokozi wa maisha yangu, na ndio maana huwa ananisimamia katika ile hali yote ambayo anafanya.
Yes.
But kando na ile mambo ambayo inafanyika, ujue kuna haki.
Yes.
Na pia maandiko inatuambia sisi hatujaokoka tukue wajinga. Unasikia? Kwa vile wewe pia umeokoka na umempenda Mungu kabisa, lakini hujaokoka ukuwe mjinga, haujakuwa mhubiri ukuwe mjinga. Unasikia? Sasa ile kitu unaweza fanya, kuna haki, na hata anatendea kwa wale walio na haki. Unaelewa? Sasa wewe ukisema unakataa, ina maana kuwa wewe unaona hauna haki, si ni kweli? So ile kitu mimi ninge ku advise, upeane hiyo ruhusa, upeane ruhusa ili tuweze kupatana na hawa watu one on one, kwa sababu mimi hiyo kazi naielewa vizuri na ni siku kidogo sana nitakuwa nimepatana na wao.
Nataka ashikwe.
Sasa kama wewe unasema unataka ashikwe, atashikwa na
Si uko na OB? Unajua DCI haiwezi fanya kazi kama una OB.
OB, nataka OB na P3. Hizo ni vitu ngapi?
Nifungie hiyo mlango ya nje.
Mbili ambazo lazima ziandamane. OB na P3. After kuchukua OB unafaa kuchukua P3. P3 inamaanisha umeenda hospitali, umetibiwa na daktari, na daktari lazima akuwe daktari wa serikali, government hospital, ndio uweze kupimwa mahali penye uliumizwa na zile mambo ulifanyiwa, ndio wale watu wakishikwa wafanye nini? Wa face the law.
Yes.
Sio kukua tu ndani, wa face the law, kwa sababu hapo kuna sheria ambayo inawasimamia, ambayo itakuja kukusimamia wewe kama ule mwenye anadai haki yake kwa wale watu wanafanya tabia kama hizi. Na kwa sababu wewe unakataa, unajua huyu mtu atakuja kutendea mtu mwingine na atendee mwingine na mwingine na mwingine. So instead of wewe ukatae unyamaze, peana haki kwa ajili ya wale watu wengine. Wewe sasa hivi umepokea msaada mzuri, umewekwa jino, mdosi wako amekutengeneza, si ndio? Lakini kuna mtu mwenyewe hana hiyo nguvu, hana mdosi kama huyu, atafanyiwa nini?
Atauliwa.
Na sasa wewe itakuwa ile kitu imefanyika, wewe ndio utakuwa chanzo cha nini? Unasikia? Unajua ile kitu nakuambia ni mauti, chanzo cha mauti ni nini? Ni dhambi.
Hiyo ni maandiko. Chanzo cha mauti ni dhambi. So ukitenda dhambi, hiyo ni mauti. Unasikia? Kwa sababu katika dhambi kuna kifo, kuna usharati, kuna wizi, kuna uuaji. So ndani ya dhambi, ndani ya hiyo usharati kuna mambo mingi sana inafanyika pale ndani. So wewe kama wewe, tenda haki kwa wale wenye wanafanya nini? Wakikufuata nyuma wapate nini? Wa seek justice. Na justice inaanzia nani? Wewe. Kwa sababu that's why our Kenyan constitution guides you and me and the other person who is next to you. Ndio tukue guided by the law. Unaona? So tukikaa kando useme mimi alinipiga nimemwachia Mungu. Yes, unamwachia Mungu. Hakuna mtu ajui kama kuna Mungu. Unajua hata muizi anaenda kuiba akisema nini? Mungu nisaidie niibe.
Nisipatikane.
Si ndio? Mchawi pia anaroga akisema Mungu nisaidie nifanye nini? So yeye ni kila kitu. So unaona hii mambo yote unafanya kwa ajili ya nini? So you want other people also to seek what? Justice. So hata wewe kama mimi ningekusihi, hata most likely nimekuja hapa ndio niongee na boss wako pamoja na wewe so that tujue if kama hii kitu inaweza endelea tuweze kumaliza, juu sababu hiyo ndio kusaidia kumaliza ugaidi. So far as we are talking saa hizi kuna mambo inafanyika, kuna watu wanauawa, kuna wale watu wanaiba watoto wa wenyewe, kuna wale watu wanafanya mambo mingi sana. So hizi mambo zote zikifanyika, wewe ulifanyiwa ukaachia Mungu, ule mwingine atafanyiwa tena aachie Mungu, ule mwingine si nchi itajaa na wakora. Si hii mambo tu itaendelea kuzidi. So sisi wote tukiachia Mungu, alafu sasa Mungu wetu pia, unajua kazi ya Mungu ni polepole, haina haraka. Na unajua kazi ya Mungu itakuwa nini? Hata bakisha yeye atamuua. Unaona? Na atamuua after watu wangapi kuumia.
Yeah, true, Mr. Tom.
Eh?
Najua hiyo atakabiliana nayo na utapata justice by the way. Unajua tunasemanga justice, eh? Justice ni ya maana sana kwa sababu the moment umepata justice haupatagi juu yako ati juu ya venye umefanyiwa. Unafanyanga ndio tuzuie wengine wafanyiwe kama wewe. Ni kweli?
Si nimemwambia hapa saa hii.
That is the reason why we see justice will always prevail.
Nikikwambia. Sababu hivyo nimemwambia venye amefanywa jino, akiachana na huyo mtu, huyo atadunga mwingine ama auwe. So
Yes, Mr. Tom.
Yes.
Vile nimekwambia ni kuna mawazo fulani tulikuwa tunajaribu hapa kujadiliana, tuone kama tutapata njia ya kuweza kuisuluhisha. La kwanza, huyu nimekwambia alikuwa the other side. Ile the other side alikuwa ni the other side ya uchawi. Alikuwa mchawi by the way, mganga. Na hapo ndo alitoa hiyo jina anaitwa Jomba, lakini ndio amepata Kombe. Tumesoma Mzee Kombe.
Mzee Kombe.
Yeah, so hiyo jina ni jina ambayo inakuja na umungu ndani kuliko ile jina alikuwa anajiita akiwa wapi? Ni ukweli. Yes, sasa hey, sasa my brother. Sasa iko hivi.
Okay.
Nimepigia Officer Charles na nikapigia ofisa mwingine anaitwa Musa. Na vile nimempigia simu nimesikia ni kama hawajafurahia wakati nimetaja huyo. Na the reason why nimefanya nipigie niwatumie message hapa, hata ndio naongea na wao nikaona hawajafurahia, ni kwa sababu kuna ile investigation wanafanya ya kumtafuta mamake nani? Ibrahim.
Ibrahim tu.
Wakiwa ile harakati ya kutafuta mama Ibrahim, wamefanya uchunguzi yao na wakaona mama Ibrahim wako wapi? Nanyuki.
Nanyuki.
Wakati wanajaribu kutafuta fare, hata nilikuwa nimewekea huyu kafea kidogo yenye Mungu alikuwa amenibariki nayo ndio waende. Ilikuwa 5,000.
Yeah, 5,000.
Lakini budget haikuwa imefika, so nikawaambia kwa sababu hiyo ndio Mungu amenisaidia nayo leo. Si unaelewa mashughuli nilikuwa nazo pale home venye zimenisukuma. So nikamwambia wajaribu kutafuta namna. Maybe wanaweza kuja live waongee na watu and people will support.
Support.
Wakati sasa unapanga kuenda the following day, huyo akakuja. Kasema oh, hata mfanye nini hayuko Nanyuki, ako Mombasa. Vile walisikia hivyo walikasirikia huyu sana, kwa sababu huyu after kuokoka Kuna vile pastor alisema huyu anaweza kuwa daktari mzuri sana, kwa sababu ni vile tu alikuwa amepotoka njia akaanza kufanya maovu badala kufanya yale yanasaidia watu. Unanielewa, Mr. Tom?
Naelewa.
Sasa hapa maofisa hata nilikuwa nawaita ndio at least hata nikuwe mediator, tuone kama tutaelewana, tutaenda Nanyuki ama ni Mombasa kwenye anasema. Unaona? Kulingana na wewe, unaonaje?
Okay, unajua sasa tutatoka katika hii mambo ya ulimwengu. Tutatoka mambo ya kiroho. Juu sasa hiyo ni roho inafanya nini? Sasa tunataka kutumia system. Na mimi kama ofisa nafaa kutumia system. Sifai kutumia roho. Roho kweli yupo ndani. Lakini kitu ambayo inanifanya nijue mahali yule mtu yuko ama kenye kinaendelea ama kunaendelea aje, ni lazima nitumie
Tumie system.
Na system ni ya kutrack ile network in within the area mahali huyo mtu wako. So tushikiliwe na maombi.
So pia wewe unakataa.
So mimi kulingana na ile roho, because you cannot be controlled according to the system that we are using. Kwa sababu saa hii mimi nikikutafuta, saa hii unajua nimekutafuta kupitia nini?
Pardon, wacha kwanza nikueleze kidogo kidogo tu. Niingilie kati. The reason why unasikia nikisema ya kwamba Mr. Jomba ama Mama Ibrahim. Mama Ibrahim, remember, ni mtekwa nyara. Shatekwa nyara. Hana hiyo track system. Wale watu ambao unaamini ni ile kitu umepata kwa simu. My question is, kama officer, unafaa kumsikiza ama unafaa kufuata hii simu yenye iko na hii information ya kwamba ako Nanyuki?
That is hiyo simu ambayo inaonyesha ya kwamba ako Nanyuki. Kwa sababu ile system inatuonyesha, and that's why nimekutumia lugha ya system. System, it means that whichever network that is in within the area that huyo mtu ameenda kufichwa, ama wale watu walikuja katika ile scene, the first network to arrive ilikuwa ya nani? Unaona, kwa sababu walitumia communication. Unaona? So tunataka kuangalia wakati alifika hapa, alifika hapa mahali huko akapata nini? Akapata ile network ya kwanza.
Deseti text.
So network, wakati alipata ile network,
Niko to set, wacha nitoke.
Ile network ikakuja ikaonyeshana wameenda first move ilikuwa kutoka hapa wakafika booster fulani, wakafika booster fulani, wakaenda. Tunatafuta network through hizo boosters tukienda juu hizi network zinaendanga na codes, na unaona, the more unazunguka is the more hiyo inakupeleka kutoka kwa hii code, iliruka kwa hii code, ikaenda kwa hii code, ikaenda kwa hii code mpaka ufike mahali hiyo code ingine hii. So itakuonyesha hii code yenye ingine inaelekea mahali inaenda, inaenda kwa maybe haiko within the area, the central, ama iko eastern ama northeastern ama western ama Nyanza. Inasemanga hivyo sasa.
Okay.
So inakuonyesha hii network ingine haiko hapa, haiko within the area, so you have to move outside that network so that uweze kupatana na ile network ingine. Ukienda pale katika hiyo network ufike hapo, ndio sasa inakuonyeshanga now don't go far from this area. Unaona, ndio una move step by step
unaenda to the next person.
To the next person. So hiyo ndio unapatanga hii network sasa ikitoka hapa inakujanga inashuka inakuja wapi? Kwa Elvis. Ikifika kwa Elvis, Elvis wanaongeanga na nini na huyu? Unaona? So Elvis ndio ndampata Elvis, nionyeshe huyu ni nani mnaongeanga naye. Na juu nimeona mmeongea naye severally, nipeleke huyu mtu ako wapi? So hapo ndio unapatanga tunaanza kupata nini?
Connection.
Connection.
Okay, sitaki kuongea. Una chat na bibi? Unaweza hata umalizane na yeye utakuja. My brother Mr. Tom.
Hapa mko na
Unajua ni bibi tu naongea na unajua nilikuwa nataka nimpatie hii mic.
Oh, mic. Oh, sorry.
Aeleze kwa nini anasema ni Mombasa, kwa sababu hapa nimeona ni kama kumekuwa na hot debate guys, ambayo pia mimi nataka muinterfere hapo kwa comment section. Usikuwe mtu wa kuwatch na ucomment, kwa sababu nataka umsikize kwa nini anasema ako Mombasa, sio Nanyuki, kwa sababu pia hapa tunajaribu kuangalia tumsikize ama tuachane na yeye. Unaona?
Ama ni aje?
Inakuwa hivyo.
Elezea ofisa. Ndio at least wale maofisa wengine wakikuja, tutaweza ku come up with one solution yenye itafanya nini? Tuta decide kama tunaenda Mombasa ama Nanyu. Is that okay?
Ni kweli.
Asante.
Mkubwa sasa mi kuna ni sawa, unajua nyinyi mnafanyanga kazi na ile training mumeenda training ya kuwa
Mwelezee ofisa vizuri.
hauamini chochote isipokuwa ile kitu umesomea, si ndio? Mimi kuna nilizaliwa, nilikuwa mbaya, kuna wakati nilisumbua huyu jamaa sana. Lakini nikakuja nikapinduka. Na mimi si mganga. Na mimi sio mchawi. Lakini kuna vile nakaanga tu na naweza mpaka tulikuja hapa tukabishana, kuna huyu Officer Charles. Walikuja wakaanza kusema ako wapi, ako wapi. Niliwapeleka. Nikamwambia ako mahali fulani. So walinibisha sana. Lakini katika mwisho walimpata wapi? So kuna kitu inanitumianga kwa hapo itakuwa utaelewa. Mimi nilikaa na nikaota. Na nikakuja hapa kwa ofisi direct na nikaambia huyu kijana anaitwa Elvis, wacheni kuzungusha sana. Hao watu hata wakipigwa aje, kuna watu walikuja hapa hao wameshikwa wawili. Nikamwambia hao watu hata mkiwapiga aje ni simu. Unaona venye umesema, nikamchezo kanachezwa venye we umeongea venye network huendanga, ni simu ilifanywa hivyo na ikapelekwa na huko. So we una makosa kusema aje mnafuata, unaona. So hao ofisa wengine hawakutaka niwaeleze kitu. Na mimi nikasema tu ni sawa. Lakini huko mtaenda. Lakini Mama Ibrahim hayuko huko. Ni simu hapo mtakuwa mnafuata, ni network mtakuwa mnafuata. Na hawa tu watakuja kusema si uletewe komanda ni simu. So kwa hivyo mi nilijaribu na nikakuja nikaambia senior, nimekuja tu hapa, hata sikuwa najua kama ako hapa ndani. Nilikuwa nakuja kwa Elvis. Akakuja akaniambia ako hapa. Nilikuwa nimetoka kanisa iko hapa chini. SDA, nilikuwa nimeitwa hapo na kwenda kwa, kuna mtu hapo alikuwa na shida kidogo. Waliniita juzi. So nimetoka hapo. Kuna mtoto anaanguka anguka kwa nini hapo. Akikaa tu, akienda shule anaanguka. So tumeenda hapo tukaongea, tukafanya tu venye tumefanya kidogo. So kuna vizuri na kusikiza. Sio mimi siingilii kazi yenu. Sababu kama si nyinyi, unajua nyinyi mnatakanga ile kitu ya hapa na direct. Hata nyinyi hamsupportingi mtu ati hata kama umeuliwa ati ulipwe. Hapana. So ndio nilikuwa nataka tu usikie venye hao wanasema. Na we kwa sababu we si mtu mdogo, we ni mtu umeona mambo mingi na umepitia mengi.
L. Okay.
So umeona mambo mingi na umepitia mingi na umejaribu kuelewa sana na watu. Mimi nimekuambia uone hiyo kitu kama itawezekana. Kama iwezekani tu tufuate tu Nilikuwa nataka tu tusaidiane. As in, mimi nilikuwa nasikia vizuri sana, naweza nikawasaidia sana. Lakini mkitaka tu tutafuata tu hiyo kwanza tuone venye mnasema huko Nanyuki ni sawa tu.
Okay. So ile kitu ningetaka ufanye kulingana na venye wewe unaelezea ni mzuri. But is it possible sisi kukufuata? Do you think it is possible sisi tukufuate?
Najua mwezi nini sasa, unajua
Aya, now I'm an officer and the other officers also. Do you think will it be possible for them to follow your channels na kusema venye unatu direct ama venye utawa direct? Will be possible for them to listen to you? Itakuwa rahisi kweli? Haitakuwa rahisi. So despite all, pia kusanya ku collect data pia is much more important also. I cannot disagree with that. But despite all, there is something that we have to follow hata kama tunafanya hii mambo yote tunafanya. So ile kitu mimi ninge kuomba, maombi yako hatuwezi puuza na hatuwezi kataa. Lakini kuna njia ambayo tunafaa kuwa pia sisi tunafuata, and then later on we come back to you and give all that whatever you are saying, whether it is true or not.
Sawa.
So ile kitu iko ni we have to go behind the scene where you are not there so that we can be able to discuss and to know that kama tutafuata nyaya zako, but it's not possible kufuata nyaya zako.
Naelewa sana.
It is not possible kufuata nyaya zako kwa sababu we are officers. When here we cannot be called by somebody like, "Hey, we kuja tuende, let us follow this direction, tuende mahali fulani tutaenda," of which unajua it is impossible, haiwezekani. So ile nzuri, hata kama kutaenda aje ama aje, najua tu njia rahisi ama ngumu itakuwa ni lazima tufuate nyaya ambazo ni zetu.
Ni kweli.
So hivyo ndio ningependa kukupatia hiyo mwelekeo. Hata kama wewe unaona kwa roho, utaona. Hata kama unaona kulingana venye utaona, but let us first Before tufanye hivyo.
Job.
Najua hata saa hii kuna mtu, kuna mhubiri ambayo nilikuwa naye juzi. Kaongea naye, nikaongea naye, akaniambia niwache kazi. Sawa, nimewacha kazi, lakini nikiwacha kazi naenda wapi?
Sasa naye huyo anakuambia uache kazi.
Aliniambia niache kazi nifanye kazi ya Mungu.
Ni sawa. Kwani ukiwa kazi huwezi kufanya kazi?
Sasa sawa, Kazi ya Mungu ni kweli, nimekubaliana, ni muhimu na ni lazima. Lakini sasa ndani ya Mungu, nikiwa kwa kazi namserve huyo Mungu. Lakini sasa nisipokuwa kazi, nitaenda nikae chini tu niseme Mungu ataniletea?
Hapana. Sasa hiyo ni kama kupeleka maji kwa bafu na unaiambia nioge, nataka kuoga, mpaka uishike ujioshe, sio? Sasa unaambiwa uache kazi aje ikue, lakini ni sawa, labda
Hata kama ni sawa, hakuna usawa iko hapo. Sasa hiyo ndio kitu ambayo nilikuwa nataka kukuelezea. Hata kama ni ukweli hivyo unaelezea, siwezi kataa. Lakini licha ya haya yote, kuna kitu ambayo lazima tufanye. Kwa hivyo hata kama kutaenda vile kutaenda, lakini lazima tukae tukijua kuna ile njia ambayo, kuna ile protocol ambayo lazima
inafaa kufuatwa kama serikali.
Kama serikali. Juu mimi hawezi kuja kuniambia mtoto wangu alikufa na aliuawa na hii, kabla mimi kupelekwa hospitali ajulikane aliuawa na nini. Juu daktari ndiye atasema. Na daktari akiconduct hiyo postmortem lazima asimame hapo na ofisa wa polisi. Kwanza ijulikane kweli alikufa, alikufa kwa hii njia na hii ndio ilimuua. Ndio ukikuja hapa nje kuambia wananchi alikufa, alikufa kwa nini? Hauwezi kuja kusema alikufa, niliambiwa ni nani alimuua. Mi najuaje wewe ulimuua? So ile kitu iko ninajaribu kukuambia hivi. Hiyo unasema ni hisia zako na si mbaya. Ni mzuri kwa kuongea.
Na ile kitu ambayo unasema pia, sijakataa na sisemi ati naipuuza. Ile kitu mimi najaribu kusema ni hata licha ya haya yote, lazima tufuate, kuna njia ambayo lazima tupitie ndio tuweze kufika mahali penye unafanya nini? Unataka. So wewe hata kama utatusaidia, utatusaidia na yale mambo ambayo utatusaidia nayo, lakini after kumaliza hii maneno tunataka kufanya, ndio tutajua ukweli ama ni uongo. Unaona? Ndio tutajua ni ukweli ama ni uongo. So ile kitu lazima tufanye ni kuwa hata kama tutaelekea ama tupitie ile njia ambayo unataka, hiyo njia tutapitia before, after tufanye chenye tunataka kufanya, ambaye ni njia ya serikali. Alafu hiyo mengine tutafuata baadaye.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Juu ile njia ndio muhimu.
Nikatie.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.